Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mwananchi.
Mzee wa nyumba.
Mzee wa nyumba.
Mzee wa nyumba wa Yanga. Mwana kulialia Yanga damu, Yanga familia.
Hii nyumba ni nini kichwani?
Hii nyumba ni ramani ya Yanga. Yanga saa hizi haikai pale tena pale Jangwani. Yanga wapo Avion Town kule Kigamboni. Kwa hiyo ni ramani yetu mpya ambayo zipo kule Avion Town. Yanga si unajua saa hizi tuna furaha. Yanga si unajua jana tumefurahishwa na watu.
Kuna timu mlikuwa mnaishangilia jana kumbe.
Jana si unajua kama tulivaa kama Waarabu. Yanga si unajua?
Kwa hiyo nyewe mlikuwa hamna uzalendo, mlikuwa mashabiki.
Yaani kila anayeanza unatakiwa ujue kumaliza. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha leo nao waje kujifundisha pila yani ambalo pila pilau, pila biriani linaloenda kucheza pila pasi nyingi, pila magoli.
Kwa hiyo
Kwanza leo Mama Samia tunaomba atufanyie surprise ya kutuletea hela zetu yeye mwenyewe bila kuamrishwa na mtu yoyote.
wewe
Asimtume mtu kutuletea hela zetu, atukabidhie uwanjani. Kwa sababu leo matokeo tunaenda kutoka nayo humo uwanjani. Kama unavyoona Yanga tumejaa wengi. Yanga wa kutosha, wengine wameshajaza uwanja huko ndani. Zile tiketi za soda zile zimeshakwisha, zimebakia shilingi 10,000 kwa shilingi 20,000 na kuendelea.
Wananchi mna hasira na Mazembe nyinyi.
Wananchi tuna hasira na Mazembe, na wananchi wanatakiwa uelewe leo tunaenda kucheza kule lile ni dabi. Yanga tuna Wakongomani wengi na wanaokuja ni Wakongo, kwa hiyo tunawakabidhi Wakongo kwa Wakongo, unapata Kongo.
Wanasema isije ikatokea kama jana. Hapa Raja alipiga mtu tatu na nyie msije mkala tatu na Mazembe hapa ambaye hajawahi kufungwa na timu kutoka Tanzania.
Yaani sisi hatuwezi kupigwa na nini? Haiwezi kupigwa kibajaji. Kibajaji maana yake unaelewa? Miguu mitatu. Yaani sisi tunaenda kumtandika mtu kama mtoto. Sisi tunaenda kumpiga jitu. Yaani
Jana alikupa tatu Bamako.
sasa TP Mazembe na nini? Hivyo wewe Mukoko mjui?
Kwa hiyo nyie
Mukoko mjui? Mukoko sisi kwetu sikashachoka. Tunamtaka sisi. Kwa nini? Tuna watoto wadogo wadogo ambao wanajua kucheza mpira. Wakina Dickson Job, wakina Kibwana Shomari, wakina nani, wakina Tuisila Kisinda, wakina Mayele, wakina Morocco. Yanga imejaa kila kitu. Sasa Yanga hadi mimi saizi nikienda kuweko pale naenda kucheza na nafunga goli.
Yanga hiyo.
Mama Samia anaweza akanipa hadi milioni 5.
Kwa hiyo nyie leo mnachukua milioni ngapi Mama Samia ajiandae?
Sisi kadirio la chini Mama Samia anatakiwa aandae milioni 10. Magoli mawili 10. Hilo ndo kadirio la chini.
Magoli mawili haya.
Magoli mawili ambayo anafunga Musonda na Mayele.
Bwana.
Lakini kuna mtu mwingine katikati na wasiwasi kama atapiga goli la mbali siku ya leo.
Nani huyo?
Yaani na wasiwasi, lakini kama kuna mtu atapiga goli la mbali.
Umeitazama hii mechi ni mbona kama wananchi mnajiamini mara tatu mara mbili? Mmeshaitazama nini?
Hii mechi sisi kwetu sisi imeshaisha. Tunaenda kuangalia marudio ndani.
Nyie mnaingia na staili gani sasa kama mechi imeisha? Kwa sababu wenzetu jana waliingia kinyonge nyonge, leo mnaingiaje?
Sisi kwanza wanatakiwa uelewe, sisi hatujawahi kuwashaga moto uwanjani. Wenzetu walienda sehemu wakawasha moto na wakafunga. Lakini sisi tunaenda kucheza mpira burudani. Sisi tunaenda na asili yetu, kijani na njano na nyeusi. Ni timu ambayo yani kwamba unapoizungumzia Yanga unaizungumzia Yanga ya uhuru. Yanga inaenda kuipigania South Africa, wanatujua. Ukienda si watu wanatujua. Ni timu ambayo ni kubwa. Hao ni wadogo zetu, tunaenda tu kuwafutia machozi. Kipindi cha kwanza goli 3, alafu kipindi cha pili ndio tunaanza kucheza mpira sasa ambao tuliozoea. Tunataka tuwalipie kwanza magoli yao matatu tunaweka pembeni.
Hizi habari za kulipa hizi, unakumbuka Ahmed Ally kipindi anafanya hamasa za Simba alisema kuwa wanaenda kuwalipia nyinyi, na nyinyi leo mnasema naenda kuwalipia Simba.
Yes, leo sisi ndio tunaenda kwa sababu sisi ni wakubwa. Unatakiwa uelewe. Unatakiwa uelewe sisi ndio mabingwa ambao tumechukua vikombe vyote nyuma. Unatakiwa uelewe kwamba sisi hapa ni baba zao ambao tumezaliwa mwaka 35, wao 36, ambayo wanatakiwa wakituona sisi watuamkie. Sisi sio watoto kama wao. Na ndio maana unakuta hadi mtu kwenye box anataka ashike. Kwenye box anataka ashike nini sasa? Na ndio maana jana wamechezewa mpira. Tena ule mdogo aliochezewa wao. Sisi tulishawahi kuchezewa mpira na wale wale. Lakini tulijitahidi. Sasa wao wamezalisha Tanzania nzima, sisi tunaenda kufuta yale machozi.
Kwa hiyo leo mnaenda kuwalipia Simba.
Tunaenda kuwalipia. Kipindi cha kwanza tunawapa kwanza goli 3 ambazo za kwa wao. Kipindi cha pili tunaenda kumaliza shughuli yetu, tunaenda kucheza sasa.
Maana rais alikuwepo uwanjani. Rais anapoagiza tu kwamba atakuwepo mwakilishi, hata asipoonekana yeye, zile milioni 5 ilikuwa ni wakilishi wa rais, na maana rais alikuwepo uwanjani. Kwa hiyo sisi rais yupo uwanjani na leo tunataka tumfurahishe rais.
Bwana, wanasema sija katokea Club African hapa hapa. Mnakumbuka nyewe wananchi mlibadilika mkawa watu wengine baadaye.
Sisi tunataka Tumfunge TP Mazembe na tukishamfunga wasibadilishe maneno wakasema ni mbovu. Tutawaombea mechi ya kirafiki sababu si wa Kongo ni ndugu zetu, na ndio maana sisi tuna kikosi kizima cha AS. Tuna kikosi cha AS Vita. Tukimfunga, tukimpiga kama ngoma. Maanake hata Mandonga alisha kusema tampiga mtu kama mtungu wa kibwengo, si utafanyaje, si utafanyaje, hapo akaja akapiga hiyo. Lakini sisi tunachotaka kukisema, tunampiga huyu, tukishampiga wakiona sisi tumemuonea, wamuombe mechi ya kirafiki, wakishinda sisi tunawapa milioni 5 kila goli.
Kwa hiyo kila goli mnanunua kwa milioni 5.
Tunanunua milioni 5 kwa sababu rais wetu anajiweza, na hapa tunamaanisha yale ya goli. Goli zile ni pesa maana.
Wananchi nyewe mna jeuri, jeuri mmeitoa wapi sana? Mimi majeuri.
Pesa, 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 pesa na ubora na kikosi kizuri ambacho kinakupa matokeo muda wote.
Ubora, ubora na pesa. Ubora na pesa.
Yanga sio Yanga ile ya miaka 4 ambayo ilikuwa inateswa na watoto wapumbavu tu wadogo wadogo.
Ubora na pesa. Wale Waarabu wenyewe wanaosema ni hela
Yanga watu wamejitokeza, wameweka pesa, ni timu kubwa ambayo inaendelea.
gani? Sio pesa ya ulisi.
Sisi wewe umesikia kiongozi gani kajiuzuru Yanga?
Kwani kuna kiongozi amejiuzuru? Mbona mimi sifahamu huyo bwana?
Sasa nataka kueleza yule dada yule jina lake nani?
Sio ule nani sijui nani yule dada yule. Yule dada sikajiuzuru juzi.
Yule CEO nani CEO sijui.
Labda ataomba
Sijui nani yule anaitwa Barabara.
Amefanyaje?
aliomba kupumzika hapa, atimize ndoto zako sehemu nyingine.
Aliomba ndoto zake kwa nini?
Ndoto gani?
Kwani kuna sababu ilikuwepo nyingine?
Ndoto gani?
Ndoto gani?
Ndoto gani? Alishajua anayotokea.
Ushazama ule.
Simona tatu zimetokea.
Mtungu umezama.
Angekwepo manake hapa angekwepo.
Mambo gani? Sijui ana ndoto gani?
Angekwepo na tatu hizi zilizotokea jana.
Anajua, alijua kwamba zimetokea zama hizi mbeleni.
Kibajaji wanaita kibajaji.
Anaelewa maana kibajaji?
Sasa aliona kwamba zama
Anaelewa maana kibajaji?
Maana kibajaji
inakuja hizi.
Anaelewa.
maana kibajaji kwanza anaielewa.
Si mmeniambia kibajaji kina miguu mitatu au mimi ndo sielewi?
Kumbe wewe uko na sisi. Kumbe wewe uko.
Mimi nawauliza nyinyi.
Mimi nataka kuelekeza humo ndani sisi tukiingia kwa Mkapa historia yake huwa hatoki mtu. Lakini jana mtu alitoka. Unajua kwa ajili gani alitoka? Walisahau kufunga milango. Sisi tuna mchezaji huyu mmoja anaitwa Aziz Ki. Tukishaingia tunafunga milango tuone wanatokea wapi.
Sije baadaye nyinyi ndo mkatoka na kibajaji.
Nakwambia hivi, wewe upo.
Nyinyi wananchi nyinyi.
Mimi mara nyingi nakuwa na vijumba vyangu, mimi ndo mzee wa nyumba, nitafute baadaye. Kama sura yangu itakuwa ndogo sawa, kama sura yangu itakuwa kubwa sawa. Maneno haya nayokuambia hahitaji mtoto wako aje kuelimisha kwamba sisi unavyoiona Yanga, tumeishuhudia Yanga ambaye Yanga ya kimataifa ambaye inaenda kufanya vizuri, na ndio maana leo hii tumevuka lile hatua la gundu lile. Kila mwaka tunaishia kule, kila mwaka tunaishia kule. Lakini Mwenyezi Mungu saizi katuombea dua, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema Yanga saizi piteni njia hii, ndio tunapita huku kama alivyoimba Dulla Makabila.